William Ruto. Ruto, nataka unisikize kwa makini sana na ukae attentive in this clip. Three, Kenyans, help me share this clip. Very important. William, Uhuru alifanya kazi na wewe, akakusoma, akakuelewa. Nimekuona hapa Ruto ukisema kuwa ulishinda Uhuru Kenyatta wakiwa na deep state na the system. Unaongea hiyo mambo ya deep state na system sababu you are answering Uhuru Kenyatta's handshake with Gachagua. I know you want to address Uhuru. Ni ile unajificha nyuma ya tent. Let me come out clear and tell you this. It is us the people who beat the system, not you. Sisi wananchi ndio tulikupenda tukasema tutakuvukisha ng'ambo ile as hustlers. So that you capitalized on human capital, the people, against the system and the deep state. Today, it is you with the deep state and the system. The people are with the united opposition. You have the minority people who are like Uhuru Kenyatta had the minority and Raila. Majority, we were in your camp. So stop misleading people. Stop creating a perception that wewe ndio uli beat the system and the deep state. It's not you. It is us, the people, the Mount Kenya people, the Kisii people, the Coast, the Rift Valley people, the Nairobi people, the Nakuru people who made you the president. So hii mambo ya kusema eti kama uliwanyorosha wakiwa na deep state na system, that is a statement una mislead the country or the public. Human capital, the people, it is us who beat the system and the deep state, not you. Wewe ulikuwa tu ni chombo tulitumia kukuweka mamlaka. So the same people wenye wanasema one term, and they are majority, they are many, they are the ones saying will make you a one term president. And that's the reality in this politics, in this clip, in this analysis. That is the reality. Anybody being cheated or lied to, it is Ruto who beat Uhuru Kenyatta and Raila Odinga, ama the deep state and the system. That is a lie. Tell people the truth. It is the human capital, the people, wenye walishinda the deep state and the system. Ruto, again, I want to clarify this, and this is important. Najua unaanza kutapatapa, unaanza kung'ang'ana, unajishughulisha, unatafuta mbinu ya kulai. Unajua hata ukizima moto pande hii, pande hii inawaka. Ukizima pande ile, hapa nyuma inawaka. Si ulifurahia kwa umedump Kikuyu, sasa umeingia kwa Wajaka, kwa Wajaluo? Mbona bado ODM iko na shida? Ulimleta Kindiki baada ya kuimpeach Rigathi Gachagua, mbona tena Kindiki analia? Ulisema kuwa Gen Z nitawaita State House baada ya maandamano, bado vijana ndio wamerudi, wamekuja na tuko kadi ya kupeleka nyumbani. Ulimpeach Gachagua ukasema huyu mtu nitampeleka nyumbani aenda akiendanga. Ukafikiria ukimwimpeach ataenda akiendanga. Saa hii is in town. Anazunguka kila mahali hapa. Naona mpaka leo amekuletea kuwa siku hizi unatangaza vifo za ng'ombe. Hivyo ndiye anasema. Vifo za ng'ombe, president. Juzi ulikuwa unaongelea mabibi za watu ya kina Eugene Wamalwa. The other day ulikuwa unaongelea mambo ya eti Gachagua venye ni mwizi sijui nini. Unasahau kujiangalia pande yako. Kenyans are wise. When you meet Kenyans, people that Kenyan people are wise, try to be wiser than them. Sie tunarudi under them ama chini yao. Sasa level yako ya urais imerudi hapa chini. Sijui kwanza utajisaidia aje kabla upate hiyo kiti unatafuta, sijui second term yenye utaonea view sasa. Venye utatoka huko chini mahali Gachagua amekupeleka, kwanza ujilete hapa presidential standard so that we start discussing about your presidency if anybody can discuss about it. Mimi ni Andrew Che. Subiri next episode, it's coming. One term inevitable remains constant.
As you've heard from the audio, the President of Kenya, William Ruto, has the fear of Uhuru when he saw that Uhuru handshaked Gachagua, and now they are working together. And there are people who came in the comment section, like Gil commented and said, "Kwani nini Ruto haendangi Nandi? Honorable Edu, can you please invite me when campaigns begin?" Nake naye Jenny also commented, "Nakupenda tu juu ya kusema ukweli." And then there is another person who commented, "Very smart and gorgeous." Watu TikTok ni kushangaa wanashangaa. Honorable Edu Ruche, you are a good analyst. We love you.